Guys, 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 guys. Welcome to my YouTube channel once more, guys. Kama kawaida, if it's your first time kusubscribe ama kuwatch this channel, make sure you like, you comment and subscribe to this YouTube channel before tuendelee kuwatch pale hivyo guys, before tuendelee kupata yale mambo ambayo yako deeply ndani kabisa kabisa. Lakini Champee, yaani Champee umenishangaza kabisa. Champee unanishangaza, crying like a baby, hmm? Unalia ni kama mwanamke mwenye ako mjamzito, mwenye ako labor room. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Hiyo safari najua imekuwa very hectic, safari ya kutoka kutafuta hospitali mahali iko mpaka hata mgonjwa anashindwa, kwani niko wapi? Hii makelele imezidi, mgonjwa ni mgonjwa, na Champee huyu amepiga manduru, amelia, wewe wewe, sijui nini na nini na nini, sijui atakufa, atakufa, atakufa. Hiyo mate tema hiyo mate, Champee tema hiyo mate, Senior Dave atakufa, tema hiyo mate kabisa na uitoe kwa mdomo, hmm? Najua tulifanya Senior Dave akafika kwa hospitali kama amechoka kabisa, akili kama iko mbali kabisa, kwa sababu hiyo nduru yenye unapiga hapo, eh? Sasa ni wewe utapiga nduru ama ni Wambui atapiga nduru? Ni wewe utapiga nduru ama ni Wambui atapiga nduru? Hata na umefanya na congratulate Wambui tu kabisa, na congratulate Wambui tu kabisa, cause Wambui, Senior Dave ako kwa mikono ya Wambui na Wambui ndiye amemshika. Yaani instead ya Wambui ndiye akuwa anatetemeka, instead ya Wambui ndiye akuwa anapiga nduru, wewe Champee, wewe ndio unapiga nduru na unapiga nduru na uko kwa ile kona ingine, unapiga nduru na uko kwa ile kona ingine. Hey, hey, hapana. Wambui ni strong lady, ni strong lady. First of all, umefanya kazi mzuri kabisa. Wewe ni strong lady. Hazira wengine wako na wasiwasi nini na nini, wewe unasema twende twendete, liwe liwalo, tusonge mbele. Hmm? A strong lady you are. A strong lady you are. Hmm? Yaani hata kama ndio hali ya Senior Dave iko hivyo, bado uko strong. Uko naye hapo kwa mikono, unajua venye kunaendelea, lakini wewe bado unasema twende twendete. Na najua mmezunguka, mmezunguka, na ile kitu nataka kuambia kitu moja. What you should do, Wambui, ile kitu ambayo inafaa ufanye. Nimeona mmefanya kazi nzuri sana mkiwa na Bella. Bella akiwa kadere pale akiwa driver. Bella unajuanga kukanyaga gari hivyo kwenda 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 mpaka karibu ukate speedometer. Hmm? Umefanya kazi nzuri sana. Ile kitu ambayo inafaa ufanye hivi. Senior Dave si wa kuzungushwa kwa hospitali. Senior Dave si wa kuzungushwa kwa hospitali. Kuze si vizuri pia kwa hiyo hospitali, kwa ile nyingine, kwa ile nyingine, kwa ile nyingine. Because ile time tulikuwa tumeona alikuwa ameenda ile ya kwanza. Then ikakuwa tena mtransfer mtoe kule mpeleka mahali pengine. Alafu tena kutoka hapo mmeenda pale pengine, tena mmetuma mahali pale pengine. Tafuteni mahali specific, mahali pale pazuri, Senior Dave apelekwe, atengenezwe, aangaliwe vizuri. Kama kuna problem mahali atengenezwe, mambo ifanye nini ishe. Because unajua hii mikono mingi kwangi mizuri. Kwa hiyo daktari, hata kama ni gari ukipeleka kwa hii garage, unapeleka kwa hii garage nyingine, garage nyingine, garage nyingine, hiyo gari inaweza chokeshwa sana bwana, inaweza fanyiwa mambo yenye haifai. Unaona? So just look at a specific hospital, specific hospital moja tu, Senior Dave aweze kutibiwa pale, ashughulikiwe pale. Ndio at least kama kutakuwa na any question ati mbona kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, hao ndio watakuwa capable kwa kuulizwa hiyo maswali. Hmm? Na hiyo itakuwa ni vizuri sana kwa sababu unajua ni vizuri sana at least ukiwa ukijua ya kwamba mtu fulani alitengenezewa mahali fulani, those people hao ndio wanajua shida ya huyo mtu penye iko, hmm? Na walipoanza na yeye wanajua shida yake iko wapi na inafaa fanyiwe nini, inafaa fanyiwe nini. Because the moment umemtoa hapa ukampeleka kwa ile hospitali nyingine, huko wenye unaenda kupatana na wao kwa hiyo hospitali nyingine, pia wao watakuwa na mambo mengine. Utasikia akikwambia ni kitu fulani, na yule mwingine akakwambia ni kitu fulani, yule mwingine ni kitu fulani. So utakuwa hata wewe mwenyewe utachanganyikiwa.
Which is which? Kama hapa niliambiwa ni hii kichwa, au wengine wakaniambia ni mapua, au wengine wakaniambia ni mdomo, mwingine akaniambia ni masikio. Sasa which is which? Eh? Kwa hivyo nitafutiwe mahali pazuri, mahali pamoja tu ashughulikiwe hapo ya na mambo yote itakuwa vizuri kabisa. Because what we want, we want Senior Dave aweze kupona na aweze kusikia vizuri, aweze kusikia vizuri kabisa. Champee, ile kitu nitakufanya, nitakutandika kiboko kwanza. Tunaelewa, tuna understand the situation. Tuna understand the situation ya vile kila kitu iko, na tunajua wewe ndio last born ya Senior Dave. Last born ya Senior Dave. Hmm? Lakini punguza hiyo nini bwana, punguza hiyo kilio, hiyo kilio si ya mwanaume. Hiyo kilio si ya mwanaume. Hiyo kilio si ya mwanaume. Hata nilikuwa nafikiria labda kuna mahali hapa ndani vizuri, ati kuna kashida mahali sasa pande yako ya upstairs, lakini nilikuja kujua hivyo ndio huko. Hmm? Hivyo ndio huko. Sasa kama wewe ndio security, Champee, if you are the senior Dave security na una behave hivyo, sasa kutakuwa aje? Kama wewe ndio security ya Senior Dave na unalialia hapo kama mtoto, eh? Unapiga piga nduru hapo na hakuna kitu mbaya imefanyika kwa Senior Dave. Senior Dave ako sawa, ni aenda angaliwe, atibiwe mahali penye atatibiwa, atibiwe, ako sawa, tunaamini ako sawa, kila kitu ako sawa. Hmm? Punguza hiyo manduru bwana, punguza hiyo manduru, usirudi kupatia Senior Dave ma stress hapo ya hiyo manduru yako. Unajua hizo mtu ukiwa na mgonjwa akili inakuanga imechoka, akili inakuanga imechoka, haifunction vizuri, alafu mtu akuja kuongezea kelele nyingine hapo. That's why unaonaga mtu anawekwa kwa ambulance na ambulance inakuanga imenyamaza huko ndani, anapelekwa. Hmm? Kwa sababu si mahali pako na makelele, mahali penye pametulia, cause that person mwenye ako sick anahitaji kurest na anahitaji kutulia. Lakini wewe hapo umepiga manduru yako yote, nduru yako yenyewe imeshinda mpaka nduru ya gari, vile gari inaguruma imeishinda. Mgonjwa atasikia vizuri kweli? Mgonjwa atasikia vizuri kweli? Champee, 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 nakupenda sana lakini kwa hiyo nduru punguza, hiyo nduru punguza. Na in fact kama kutakuwa na any mission yenye mtakuwa mnaenda wakina Wambui, kina Senior Dave, ukisikia vizuri, mkienda mission yote kwanza make sure Champee amebaki nyuma, amebaki nyuma juu mnaweza kuwa mnataka kutime mtu na mmejifichia huyo mtu pale, alafu Champee anatoka huko na nduru yake, apige nduru yake, "Ah, wewe tuko hapo, tuko hapo, tuko hapo," mtashikwa, mtashikwa, mtashikwa kabisa, mtakamatwa. So Champee, otherwise Champee unafanya kazi mzuri, support yako ni kubwa kabisa, support yako ni kubwa kabisa, na wewe ni mtu wa maana kabisa. Kwa hivyo barikiwa sana mahali penye uko pia. Hiyo tu ndio utapunguza peke yake, hiyo tu ndio utapunguza. Kitu kingine guys, ambayo ningependa tuweze kuzungumzia kidogo. Hii mambo kishakuja hapa yote imeshakuja ama namna gani? Na ni vizuri iongelewe, iwe isiwe, ikuwe vile itakuwa. Nataka kusema kitu moja hapa ya kwamba mtu ambaye anaitwa Bella, Bella mnajua vizuri sana ni bibi ya Trukei, na Bella akiwa bibi ya Trukei bado hata kutoka watoka kwa ile mission ya kwenda kusave Senior Dave, mahali penye wamefika saa hii bado Bella ako in, anashughulika, hajatoka hapo. Na vile mnaona hata hiyo gari nimeona wakiwa nayo, hiyo gari ni kama ile yao, bado anapeana support in that family, Senior Dave's family, bado anaendelea kupeana support hapo. Naona she is doing a very great job. She is doing a very great job na ni vizuri sana hata kama kuko hivyo, kwa sababu Wambui peke yake, by the way, hata nyinyi mnaona Wambui peke yake hawezi, Wambui peke yake hawezi kuzijambia, kazi yake ni manduru huko. Hmm? It's like Wambui ndiye ako peke yake hapo. A very strong lady. Yeye ndiye ako strong hapo. Champee ni manduru. Sasa hiyo manduru itasaidia namna gani? Manduru itasaidia tu wakati mwizi amekuja kuiba. Itafanya mwizi akimbie aende. Lakini sasa manduru itasaidia aje kwa mtu mwenye anafaa shughulikiwa hapo? Hmm? So, Bella, you are doing a very great job. Umefanya vizuri sana kushikilia pia Wambui. Umesaidia Wambui. Lady kama wewe. Umefanya vizuri kabisa. Na hivyo ndio marafiki wanajulikananga.
Marafiki wa kweli wanajulikananga. Si ati hauna kazi ya kufanya, kazi uko nayo ya kufanya, lakini ukaona ni vizuri pia kushirikiana katika mambo kama hii hivi. Alafu pia unaona your husband pia yeye amekuwa akifight pakubwa sana katika hii situation yenye imekuwa akifanya kazi kubwa sana katika hii situation. So you people umekuwa mkipigania Senior Dave mahali pakubwa kabisa, na nyinyi ndio chanzo cha mafanikio katika pia familia ya Senior Dave. Na Mungu awabariki tu kabisa. Mungu awabariki na watende mambo makubwa tu kabisa kabisa kabisa, kwa sababu nyinyi ni watu wa maana na mmefanya mambo ya maana, na najua Mungu atawafanyia mambo ya maana kabisa kabisa. Wacha wale ambao wanabweka wabweke, wale ambao wanaongea waongee, wenye watasema wafanye nini, watasema waseme mambo yao, but tenda wema, nenda zako, usingojee nini shukurani. Shukurani Mungu ndiye atakubariki. Mungu ndiye atakubariki. Wewe usingojee shukurani. Ukishatenda wema, we move, enda achia Mungu hapo pengine. Baraka zake zitakuwa zinakufuata kila mahali, ama namna gani? Tumalizia guys, kama wewe ni mgeni na huja subscribe, make sure you like, comment and subscribe. Tukizidi kuombea kina Senior Dave, Senior Dave team, na tukizidi kuombea Senior Dave ya kwamba apate nafuu haraka, akuja rudi achape shughuli yake kama kawaida, ama namna gani, na kazi iendelee kama kawaida. Kijana wenyu hapa hivi DMK Favoured, eh? Like, comment and subscribe to this YouTube channel.